Chances zitaingia pale kambani, ndio siku hiyo mtakuja kujua balaa linafananaje. Sasa hizi kwenda subira tu kidogo.
Kwa maneno yako ambayo unaongea ndio ambayo yanasababisha mashabiki wengi wawe na mategemeo makubwa sana ya kwamba wapate goli nyingi. Tumeona mchezo wa Mbeya, mashabiki mmepata pointi 3, lakini bado wanalalamika kama Yanga haikuwatendea haki. Huoni pengine maneno yako na kujiaminisha unawasababisha mashabiki wape pressure?
Shekhe, na Yanga ndio timu pekee toka dunia hii imeumbwa na watu wakaanza kucheza mpira. Yanga ndio timu pekee kwenye historia ya mchezo wa mpira wa miguu inalaumiwa kwa kushinda. Hakujawahi kutokea timu duniani imeshinda na watu wakaenda kuilaumu, Yanga peke yake. Moja katika maneno ambayo injinia aliwaambia wachezaji, Injinia Hersi Said aliwaambia matarajio ya watu kwenye timu yetu, matarajio ya watu kwenye aina ya players ambao tuko nao, haya matarajio ni heshima kwenu wachezaji. Namna ambavyo watu wanaamini kwamba kikosi hiki ndio kikosi bora cha Yanga, namna watu wanaamini timu hii inaweza kuchukua ubingwa wa Afrika, namna watu wanaamini timu hii inaweza kupiga watu 8 9 kwenye kila mechi, hiyo ni heshima kwa wachezaji. Yaani watu wanawareti juu kweli kweli, lakini heshima hiyo inakwenda na sacrifice nyingi. Lazima mpambane muweze kuishi kwenye hayo matarajio ambayo mashabiki wako nayo. Kama hampambani ipasavyo, hamjitoi, hampushi, maana yake mtakuwa hamfikii yale matarajio. Kwa hiyo sisi tumeona sasa hivi na tumeweka hiyo rekodi. Tunashinda goli moja na watu wanatulaumu, lakini mnasahau tunachukua pointi 3 ambazo ndio msingi mkuu kwenye ligi. Ligi ambayo ina mechi 30 unachukua pointi 6. Tena jana nimefanya uchambuzi mzuri kabisa kuwaelezea sita zile kwenye mikoa miwili ambayo msimu uliopita tulistruggle kuchukua pointi pale. Msimu huu tumeanza kwenye hiyo mikoa migumu tumechukua pointi 6. Maana yake sisi kama Yanga tunaona njia yetu ya ubingwa inazidi kusafishika, parazidi kuwa safi. Shida ni kwamba hamjaona hizo goli zikimiminika mfululizo. Na naendelea kusisitiza kwa wana Yanga, kipaumbele chetu ni pointi 3. Ikitokea sasa katika michanganyo mtu akajichanganya, tutamshona, wala hakuna kificho. Ila chance tunazotengeneza tumewapa takwimu na wana Yanga wanajua timu yao inashambulia. Ipo siku isiyokuwa na jina tutachukua pointi 3 na tutafunga magoli mengi inshallah. Maliza, karibu.
69 Media exclusive update.